Gentlemen, happy happy.
Happy day. Happy day.
Asanteni sana ndugu zangu, marafiki zangu, wanachuo wenzangu. Kama ilivyokuwa ada, leo ni siku ambayo tulikuwa tunapenda sana kuisubiri, tuione kwa macho yetu na tuisikie kwa masikio yetu, ndugu yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu, kaka yetu Mr. Brown akiwa na kipenzi chetu kingine, dada yetu kipenzi chetu, pia mwanafunzi mwenzetu, akienda kuvishwa pete na kaka yetu. Mi nafikiri tuko happy yote, si ndio?
Yeah.
Kabla bado sijasema lolote juu ya hawa watu wawili, ningependa niwakumbushe kile kijimbo cha zamani ambacho kiliimbwaga na wazee wetu wa kitambo na hicho. Ile nyimbo ilikuwa inasema, nimekuchagua wewe
Uwe wangu
wangu wa maisha.
wakufa na kuzikana.
Hapo sasa kwenye wakufa na kuzikana, kuna hatua za kufikia wakufa
Na kuzikana. Na kuzikana.
na ndo kilichotuleta hapa. Sasa hatua ya awali ya kufa na kuzikana, nafikiri mnaifahamu.
Ndio.
Mbona kama hamwijui mmepoa? Hatua ya mwanzo ya kufa na kuzikana nafikiri nyote mnaifahamu. Sasa nisiwe mzungumzaji sana wakati wahusika wawili tuko nao hapa hapa.
Ndio.
Mimi naomba nimkaribishe kaka yangu Brown. Leo ana jambo lake kwetu. Naomba bro, karibu sana, mic ni yako. Kaka jiachie. Karibu.
Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwani ndio ametukutanisha siku ya leo hapa. Of course niko na furaha kubwa sana. Siku hii nilikuwa naiotea sana muda mrefu. Kwanza nimefurahi sana ndugu zangu, mmependeza sana. Kuna ndugu yangu hapo, kuna Fred Chuga na ndugu yangu hapa Patron mwenyewe hana baya. Yeah. Ni siku ambayo nilikuwa naiota sana. Yaani katika point of my life is today. Nilikuwa naifikiria sana. Huenda mamangu ama baba yangu angekuwa hai, basi ingekuwa ni siku ya furaha zaidi mara 100 ya leo. Lakini not bad, kwa sababu familia yangu pia mupo. Ni siku ambayo naenda kuweka alama. Ni siku ambayo nakwenda kujaza nusu ya historia ya maisha yangu, kwani hili ninalokwenda kulifanya ni jambo kubwa sana. Ni kuhusiana na mwanamke mrembo, mwanamke wa ndoto yangu, nampenda sana. Na naomba nikuahidi kitu kimoja, sitakuacha iwe kwa shida ama kwa raha, na sitakuchoka kwa sababu ndio mwanamke nimekuchagua, basi niko tayari kukuvumilia kwa madhaifu yako yote. Nisiwe mfilisi wa maneno kwa sababu na maneno mengi sana kama mchanga wa bahari, na moyoni vimenijaa vitu vingi kama zilivyo siri ya viumbe vya baharini. Ndugu yangu Bwana Haji, naomba nikukabidhi maiki. Baba sijakaa wengi.
Asanteni sana jamani, kuna maneno fulani unajua, kuna muda ukiyasikiliza moyo wenyewe una enjoy. Mimi nafikiri aliyozungumza hapa ni Brown Happy.
Happy.
Kuna siku na mimi nitakuwa kama yeye jamani, eh? Kweli kabisa.
Inshallah.
Naomba mniombee. Na nisiwe tena mzungumzaji mkubwa. Naona Lumi ananiangalia sana, anataka kurejesha kitu labda kwa mzee baba. Mimi naomba tumkaribishe dada yetu Rumi, rafiki yetu, kipenzi chetu, na yeye tuone ana neno gani la kutuambia night hii ya leo tukiwa tuko kwenye happy
Happy day.
Nafikiri sana.
Hey. Yeah. Nice, my turn. Happy?
Happy day.
No. Because so bad. Happy?
Happy day.
Are we happy?
Happy day.
Oh yeah. Yeah. Ni kweli.
Cha kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba ardhi na mbingu, kwa sababu yeye pekee ndio sababu sisi tuko hapa sasa hivi. Cha pili, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kipenzi changu. Natumai kwamba atakuwa zaidi ya ndugu kwangu.
Asante kwa kunifanya niwe na Brown sasa hivi, kwa sababu bila suluhisho la ugomvi wa mwisho sijui hata ingekuwaje.
Okay guys, tunaona kuna couple here, kuna couple ya Bethan, kuna couple ya Aisha, alafu pale kuna jamaa aliomba something, right? Au nakosea?
Ndio.
Happy?
Happy day.
Uh-oh, are we happy?
Happy day.
Happy day.
Yeah.
Ah, mbona nyie mmekaa kama mnaumwa hivi eh? Hug basi kidogo. Yes.
Ah!
Wow. Mr. Haji, can you hug her please, just for me?
Bwana akikubali hiyo mimi sina neno.
Yeah. Sawa, ikinipendeza zaidi ama ikitupendeza zaidi. Hey guys, nisikilizeni basi. Ha? Hey, Bethan kafurahishwa na Mr. Usalama wa Taifa. Manake penzi lenu lenyewe toka kama makomando. Kwa cha kwanza na cha mwisho niseme my baby here sijai kumuona yuko na boy since last time wamezinguliwa huko na somebody. Nataka nimkabidhishe kwa this guy. No, it's joke. Guys, Brown ni wa kwangu. You will always be mine. And sitokuacha hata unipige teke. You are mine.
Na mimi nichukue nafasi hii kusema hiyo imeisha. Hiyo imeisha. Happy.
Happy day.
Mimi nafikiri tumewasikia vizuri sana hawa warengwa wetu wawili. Leo sura zetu wote zinaonyesha zikiwa na bashasha sana. Mimi naomba nirudi kwa mwenzangu. Mama, karibu sana.
Asante.
Una lolote la kutuambia nafikiri? Ongea chochote bwana, karibu. Happy.
Happy day.
Wasalimu.
We happy day.
Yeah.
Mambo zenu.
Happy.
Jamani, niseme namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Maana ni zawadi kubwa sana. Natosha. Wamependeza hawajapendeza?
Wamependeza.
Mna wivu. Wamependeza hawajapendeza?
Wamependeza.
Jamani, napenda nimshukuru na nimpongeze pia Brown kwa kufanya kitu kizuri, maana ni bahati. Umefikia hatua nzuri. Endelea hivyo hivyo. Natamani kama ningekuwa mimi vile.
Inawezekana.
Namuonea wivu jamani, niko single.
Mimi nipo.
Kweli? Kweli upo? Au ndo maneno yetu yale?
Nipo mama.
Ah.
Karibu, jimbo lipo wazi.
Ah, nitakufikiria usijali. Hilo jambo la jamani, tunaendana kwanza.
Karibu.
Mapenzi hayana dalali, lakini mseme ukweli. Tunaendana?
Tunaendana.
Sauti zenyewe ziko chini, mnamaanisha kabisa hatuendani. Tunaendana.
Imeisha hii, imeisha.
Kaka, usiseme kwamba nimekaa ndo nini. Nitakufikiria sawa.
Ishaisha hii.
Usiwaze. Jamani, nashukuru sana kwa nafasi mlionipatia. Naomba nirudishe kijiti.
Kwa kipa eh? Happy.
Happy day.
Mimi sitakuwa msemaji sana. Nafikiri kila mmoja ana shauku ya kuona kitu gani ambacho Brown kakiandaa kwa ajili ya Rumi. Kweli si kweli?
Ndiyo.
Mwenye hamu sana kuona kitu gani Brown kakiandaa, naomba nyoshe kidole. Asiyenyosha na wivu. Okay, inaonekana wote tuna hamu tuone, si ndio? Mimi naomba nimkaribishe Brown moja kwa moja. Nimkaribishe Brown moja kwa moja akaoneshe kitu special alichokiandaa kwa ajili ya Rumi. Rumi, wewe una kaida kulia wewe. Leo surprise ya leo hatuhitaji tuone machozi yako. Tukiyaona basi ni machozi ya furaha. Sawa sawa.
Ndio.
Huenda kuna range hapa. Brown, mic ni yako hii kaka. Karibu.
Wahenga wanasema kwamba mapenzi si nguo kila mtu amiliki. Sitaki kuongea sana maneno, ngoja nifanye vitendo. Yeah. Will you marry me?
Jamani.
Uchungu ni furaha hiyo.
Nakumbuka. Ha?
Baadaye sana.
Baby.
Sasa hivi karatasi nani atachukua ya huyu, nani atachukua huyu, si ndio? Ah, tunaanza. Kwa hiyo mimi nichukue cha kwangu kabisa. Ashi. Chukua mpe yule. Usifungue mpaka aishi.
Bro. Yeah. So nachagua kimoja, si ndio?
Kimoja tu. Vinavyobaki nirudishie.
Hey.
Take it.
Didi. Shika basi majito.
Chukua. Eh.
Lumie.
Ah, jamani. Ah. Kama Rumi yupo huku. Brown tuambie, umepata cha nani?
Abdul.
Kapata Abdul. So mbaya. Hamna shida. Mimi huku nimekosa kosa tu, sijapata hata jina la mpenzi wangu.
So what about you?
Havina kazi tena, tutupeni tucheze tena mchezo mwingine. Au mnaonaje? Haya, tunagawana kama mwanzo. Tampa yule, utachukua hivyo hivyo kama mwanzo. Vitavyobaki nitarudishia mimi.
Lumi.
Kama Rumi ipo huku, huko kuna nini? Okay. Rumi tuambie, tuambie umepata nini?
What about you?
What?
Tuambie Rumi, wewe umepata nini?
Tuambie nini? Nothing. It's nothing.
Ah, jamani. Taja basi.
Nothing. It's nothing.
Lakini Brown?
Abdul.
Na sisi tupo. Chezeni tena. Sawa.
Kwamba kituo kinachofuata kwa Betha.
Ni wakorofi kama nini?
Brown, unazungumzia kuhusu eh?
Engagement, acha.
Eh?
Wewe sio hivi.
Sasa wewe.
Tunakaa tuelewi kuhusiana na Betha.
Oh, Betha. Unazungumzia kuhusu?
Jua kaliwa, wengine wanajua labda pia.
Umeona nita surprise.
Hamjasikia?
Yasikia kitu.
Sio. Mnasikia, mnasikia?
Abduli. Abduli.
Abduli.
Abduli unaenda wapi? Hata nyinyi mng'ang'ania Abduli, Abduli mnamwacha anaenda baada mumsaidia na umesikia nyinyi.
Tunashangaa anaenda. Mimi sijui.
Ah, niachie kwanza.
Abdi.
Hata unaenda wapi? Msubiri kwanza. Unajua kule kuna giza.
Ongea, ni mwenzetu. So atapata matatizo unajua.
Unaenda wapi sasa? Matatizo nini?
Sasa
Unaenda
Abduli
tunamwachaje sasa?
wapi?
rudi huko kuko salama.
Sisi tunamwachaje?
Hakuna kwenda sehemu yote. Unaenda kwenda wapi sasa hivi?
Guys.
Hakuna mtu yote kule mbele.
Sio hata tuelewi.
Eh? Hakuna kwenda sehemu yote.
Hebu ngoja kwanza.
Guys, anaweza akapata matatizo, you know.
No baby, hamna kwenda sehemu yote, nishasema. Hem, rudi huko.
Sasa hebu twende basi.
Kule ni giza jamani, sio salama kwa sababu tumemwita ametusikia. Jamani nisikilizeni, mbona tumebakia tunazozana?
Sikilizeni basi, mzaneni sasa. Kwani sasa mnapiga makelele ya nini?
Mnapopiga hivyo kelele mnapata nini?
Samira, sauti imetoka huku, ni nani kamuita?
Hatujui wote, hatujui.
Wote tumekaa, hebu sikilizeni basi.
Unaenda kwenda wapi sasa hivi?
Hebu nisikilizeni.
Msimesikia tumekaa tunasikia kwamba kule Abdul anaitwa.
Mkimaliza kubishana mtaniambia sawa.
Hatujui, hamna mtu anajua. Hebu sikilizeni. Hebu sikilizeni basi. Guys. Mimi ndio mwenye engage na mimi ndio niliowakusanya hapo. Hamna. Mimi lazima niende.
Sikiliza nikwambie, sasa hivi ni usiku na ni hatari, hakuna anaweza kwenda kule jamani. Kama ameenda basi atarudi, hamna sherehe jamani.
Tupo kwenye miji ya watu huku, mnajua kabisa na sasa hivi ni usiku, muda umeenda.
Brown, naomba utulie. Aliyeenda atarudi.
Mnapiga kelele, hakuna mtu ana.
Sielewi kabisa. Naona watu wanalazimisha kwenda kule kule
Hebu nafikiri mimi nikimwacha inakuwaje wakati mimi ndio jambo langu.
Unaenda kufanya nini baby? Unaenda kufanya kitu gani?